Msemaji wa FIFA kwa muda aliotuambia, basi mimi naomba jambo moja, Mwenyezi Mungu hajalie hiyo miezi ikishofika, basi Mzize arudi kwenye pichi, tumemisi, tutamisi, arudi kwenye pichi, acheze mpira na kiwango kipande, tumuombee wanayanga. Ni kweli kabisa CLEMENT MZIZE angekuwepo, nadhani timu zingine zote zingilia maji angeita mma. Sio kwamba leo kuwepo hawajui, hapana, lakini naheshimu kiwango cha CLEMENT MZIZE. Unaona bana, kwa maana ukiniuliza mimi mmoja wapo naona pigo. Pigo ambao tulitegemea CLEMENT MZIZE karudi, lakini kwa kuwa Young Africans Sports Club ni timu ya kisasa na inaendeshwa kiuweledi, unaona bana, huwezi kuriski kwa mchezaji kumchezesha tu kumchezesha bila kumfanyia operation kwa inawezekana, alafu ikawa kapata maumivu ambayo ya kukaa miaka hata miwili, na wakati ambao ilikuwa kuna uwezekano wa kumfanyia operation kama alivyomfanyia akakaa miezi miwili. Sawa.
Ndio.
Sisi ni waumini wa kufanya hivyo vitu kwa sababu tulimfanyia Yakuba. Sawa, Yakuba ikawa tunamlipa hela na akakaa kambini. Sawa, na mkataba vile vile tukamsainisha akakaa. Sawa, tumemfanyia hivyo Kambole. Umeelewa? Tulimtibia sisi Kambole kabla hajaenda huko kusi kumwacha. Sawa. Kibwana, unaona bana, tumemfanyia hivyo sisi operation. Sawa? Na tukija kwa yao wengi tu, klabu ya kisasa yoyote ile ndio inafanya vitu kama hivi. Kuepusha mchezaji mpe, unajua mchezaji mtunze, kwa sababu ile ni mali yako. Unapotaka kumtwanga tu mara acheze mara acheze mara acheze, unachoma misindano, unamuua. Maana yake hapo unampelesheni, anatulia, anakaa, akipona akirudi ni mpya, kuliko kumpiga misindano na umri mdogo kama ule ukangote misindano inakuwa sio. Hiyo ni Yanga Afrika ndio wenye wigo huo na wenye kusubutu hivyo, sio katika historia.
Kwa kumalizia sasa tunaenda Young Africans, unaiona wapi katika hii group stage na kuelekea hatua ya robo finali?
Sawa. Nataka nikwambie jambo moja. Ili kundi sisi tunaingia robo. Chukua ya maneno yangu.
Ndio.
Nyavuni TV online. Hauna baya familia.
Ndio.
Ili kundi sisi tunaingia robo. Usipoingia robo katika ili kundi, sipoingia robo, waje mashabiki wa Simba hata 20,000 wanichukua nipeleke Spenko pale nikale mavi ndo 20. Tusipoingia robo kundi hili, waje mashabiki wa Simba wanichukue mimi Mzee wa Kilinge wanipeleke pale Spenko nikale mavi tu siku hiyo ndo 20. Tusipoingia robo ili kundi tunaingia robo. Sasa huyo mwingine mimi sijui nani.
Okay, wewe mwingine ujue.
Huyo wa pili mimi simjui nani. Lakini mimi naingia robo kundi hili. Yaani siangalii watu weupe, siangalii watu wa nani, unajua watu wanashtuka kwa ajili neno la Waarabu. Wanaacha Wasukuma kwa ajili madunduka, anajiona kama amepata Msukuma, nani yani mbono. Lakini kinachotaka kuja kutokea huko mbele, utakuja yani vitakuja kuchekesha. Tutakuja kuona mbingu na ardhi itakuja. Na alafu ukitaka mpira na ukitaka ujione wewe giant wa kupangia watu wote walioko kwa sawa sawa. So unaenda kafu, unaenda kuonga upangiwe michekea. Umeelewa? So unaenda kafu, unaenda kuonga upangiwe michekea. Kafu unatokiwa huyu rais wa vilabu da Young Africa, Engineer Hersi Said. Umeelewa vizuri? Angetumia cheo chake, sisi tungepata mbono. Yanga Afrika wameamua kucheza mpira kiukweli ukweli, si ujanja ujanja.
Kodi mzee.
Hivi niambie, lini wewe uliona Simba kapangiwa grupu ambayo kuanzia wa juu mkali, wa chini mkali, wa kati mkali? Lini uliona hiyo? Hujawahi kuiona toka ameanza Simba kucheza. Ukimkuta Ahly, ukimkuta na Simba, hawa wawili waliokuwepo hapa, Yarabu Yarabu. Umeelewa vizuri? Ukimkuta sijui kaka na nani, hawakae na Wydad, waliofuata chini hapa, alhamdulillah. Yaani ni ijawahi kutokea ni da Yanga Afrika. Engineer mimi namsifu kuto kutumia cheo chake cha rais, kwa rais wa vilabu, kutumia mlango wa nyuma kwamba nipangieni huyu, nipangieni huyu. Ingekuwa tunajiongopea sisi wenyewe, bora wachezaji wetu yani wakutane na misumari na tukione kiwango chao. Wachezaji wetu wamefanya jambo la msingi sana, yani engineer kafanya jambo la msingi sana. Umeelewa vizuri? Usizunguke zunguke mlango wa nyuma engineer, yani mwache huyu Mudi huyu Mo azunguke achukue michekea, alafu ajiongopee wapate furaha kwa mashabiki wao.
Sisi tunataka furaha ya kudumu. Tukimkandamiza National Rally nje ndani, tukikandamiza Farabati nje ndani, tukikandamiza Yesu Kabai nje ndani, ndio hatutaki malawama. Tunataka furaha za kudumu kama hizi. Huyu ni rais wa vilabu, alafu mjumbe wa kamati tendaji ya mashindano duniani yote ni FIFA. Lakini angetaka kusema bwana nipangeni mbono kidogo, ingewezekana.
Mradi nipite tu.
Mradi nipite hapa hatua hii, mashabiki wangu waliona mimi wa maana, mwakani kuna uchaguzi, mimi nataka timu ingie nusu au robo, ingewezekana. Lakini hii timu kaiacha vile vile, wapange vile vile. Injinia, asante baba, asante ndugu yangu.